Haya basi, mchezaji Disasi ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana katika kikosi cha Chelsea. Disasi huyu ameonekana mwenye mchango mkubwa zaidi kwa timu hii ili kufanya vyema. Kocha Pochettino ana imani kwamba mchezaji huyu atampa nafasi kubwa sana ya ushindi wa mataji misimu ijayo. Lakini sasa Disasi anafanya nini kufikia sasa? Ndilo suala ningependa kuzungumza na Mkangai atueleze huyu Disasi kama ana uwezo wa kuisaidia Chelsea ama ni hekaya za Abunuwasi tu.
Kama umefuatilia, kuna baadhi ya mechi ambazo kama unafuatilia Disasi unakubali kwamba ni mchezaji mzuri sana. Kuna mechi ambazo wanasema kwamba unaangalia timu inavyocheza, kiwango cha timu ya Chelsea na kiwango cha mpinzani, alafu unaangalia ubora wa wachezaji, dhamana ya wachezaji na pia unaangalia ile brilliance at individual level. Kuna mechi ile ya Manchester City dhidi ya timu ya Chelsea. Mechi ya mkondo wa kwanza ilisha sare magoli 4-4. Mechi ya mkondo wa pili PK ikaisha kwa sare na wanafungana sasa. Uliangalia unapokuwa na timu ya Manchester City kuna orchestra band, hiyo ni bendi ambayo iko na kila kitu. Wanapiga muziki wote wamekamilika. Lakini orchestra hiyo band huwa ni Rodri. Alafu napata kuna wale ambao wapiga gitaa kina Silva Bernardo, lakini huyu bwana mdogo alifanikiwa kwa juhudi zake kumshika Haaland na kumshika pia Rodri. Ukiangalia ni kwamba alikuwa katika safu ya ulinzi, lakini zile pasi ambazo zilikuwa zinapigwa hasa hata si hao wawili, Phil Foden alikuja akaanza kutibua mbinu, kwa sababu unapata Rodri akipata mpira na Silva ilikuwa ni kumpa Disasi. Disasi hiyo mechi nilikuwa nakwambia kwamba hiyo mechi yote Disasi alikuwa outstanding.
Lakini ametajwa kuwa mraibu wa maon goals peke yake na mistakes pale nyuma ni kwa wingi.
Inafaa tujiulize amejifunga mabao mangapi? Kuna maswali mawili hapa nafaa
Huyu ndiye anaenda kurithi Maguire sasa.
Tujiulize. Kuna maswali matatu hapa nitakuuliza na pia utajiuliza ama shabiki anajiuliza. Amejifunga mabao mangapi? Na je, ni mchezaji wa kwanza kujifunga? Na je, mchezaji akiingia uwanjani huwa anakusudia kujifunga? Hapana. Hilo bao amejifunga dhidi ya Leicester City, kidogo alisukuma. Ukiangalia ule mpira kabla upige, jamaa wa Leicester alimguza kidogo. So hakuwa na ile stability, ule mpira akaupiga kutumia nguvu. Goalkeeper alikuwa ametoka ukaja wavuni. Kwa hivyo nafikiri ni mchezaji, nafikiri kile Chelsea yote kwa ujumla, timu ya Chelsea iko chini sana. Mtu apegee Chelsea anajua anaonekana ni Conor Gallagher na Cole Palmer. Hao wengine wako chini, lakini nafikiri katika safu ya ulinzi Disasi ameonyesha kwamba wakimpa muda
Anatajwa kuwa moja kati ya salon squad. Like wana muda mwingi wa kufikiria kuhusu nywele zao, si mchezo. Na ni moja kati ya wachezaji wa Chelsea ambao wameweka hizo nywele na unaweza fikiria kwamba kila weekend wako kwenye salon.
Wajua taaluma ni mbalimbali. Wajua kuna taaluma ya walimu, udaktari na kuna taaluma ya usanaa. Na sanaa unakuta wana michezo hawa, tuseme kama uogeleaji, kandanda, riadha, tenisi, watu tuzungumzie volleyball, tuzungumzie wanamuziki, wote wapo katika ulingo wa sanaa. Upande wa sanaa unaruhusiwa kutoboa masikio, uwe mwanaume mwanamke. Upande wa sanaa ukiwa mchezaji, uwe mwanamuziki, wanakuruhusu kwa sababu wewe wanasema kwamba ni ile celebrity status. So ukipata mchezaji amesonga nywele ama ametoboa masikio, inategemea ni mwenyewe, ile inaitwa personality yako mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia watu wengi wamesonga, si yeye peke yake. Chelsea ni mfumo wao, wachezaji wao. Na kitu ambacho nitakwambia kwamba
Wanafuata mkondo wa Didi Drogba. Unajua alikuwepo Drogba kabla Drogba mwingine kuja Kenya.
Didier alikuwa amesuka, na kuna wachezaji mfano kama Nwankwo Kanu. Nwankwo alikuwa anasonga laini hasa. Kuna wachezaji ametoboa masikio hasa. Kwa hivyo ni kitu ambacho nafikiri kwamba ukipata mchezaji ametoboa masikio, amesonga nywele ama na uraibu wake,
Hakina athari kwenye matokeo ya mchezo.
kuna wachezaji ambao wamesonga na inatokea vizuri, kwa sababu Chelsea si timu ambayo sasa mpaka sasa utachukua mchezaji mmoja useme kwamba ameangusha wenzake. Ile timu ya Chelsea bado ina kitu iko chini.
Imeanguka yote.
Ni timu ambayo nafikiri kocha amekuja akaridhi timu ambayo ilikuwa ishatengenezwa na wachezaji ambao wamenunuliwa, si alisema wanunue, ni mmiliki aliwaleta.
Unajua nakwaza watu.
Hii ni timu ambayo inahitaji muda, ligi ikamilika, waende katika maandalizi ya kabla msimu, inaitwa pre-season. Wachezaji wote, kisha kwenye safu ya ulinzi akitoka Thiago Silva, nataka tumuone Disasi. Je, ataboresha timu? Kwa hivyo nikimwangalia Disasi akipewa muda katika safu ya ulinzi, hata Batshuayi, hii ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya vizuri, itategemea utimamu na imara ya Disasi na wenzake katika safu ya ulinzi, itategemea ubora wa Enzo na Caicedo.
Kwa sababu wana majukumu ya kuja kuwalinda na kutengeneza mazingira matulivu ndio wasiwe chini ya shinikizo. Kwa hivyo vote vile Disasi ukiniuliza mimi ana uwezo wa kufika mbali.
Tuangazie dimba la Euro. Kwa mara si moja tumeona timu zikifuzu.